Ambayo ndio maeneo ya majadiliano kati ya wananchi na serikali yao. Ndio eneo ambalo wananchi wanaweza wakaonyesha mawazo yao ya kukosoa serikali yao. Ni kweli kwamba katika mfumo wa katiba tuna wabunge wanaoenda bungeni ambao kwa mujibu wa katiba ndio wanaowakilisha wananchi wa maeneo husika, wanakuwa ndio sauti ya wananchi katika maeneo mbalimbali. Lakini wakati mwingine ni muhimu pia kupata mawazo ya wananchi moja kwa moja kupitia majukwaa haya ya kisiasa. Na majukwaa ya uhakika ni majukwaa ya mikutano ya hadhara, kuwasikia viongozi wetu wana maono gani juu ya taifa letu, na sisi wananchi tuna mawazo gani katika kusaidia taifa letu kwenda mbele, kwa sababu taifa hili linajengwa na watu wote. Taifa hili halijengwi na mtu mmoja. Viongozi wanakuwepo kwa ajili ya kutuongoza, kutusukuma mbele, lakini wananchi tunaoongozwa tunapaswa na sisi kushiriki katika zoezi la ujenzi wa nchi yetu. Ndugu zangu wananchi wa Moshi, ni miaka 60 sasa tangu tumepata uhuru. Wote mnaweza, wale watu ambao wana miaka 50, 60, 70 na hata vijana ambao mmesoma historia, mnaweza mkajitafakari ndani ya miaka 60, je, tumepata maendeleo tuliyokuwa tunadhamiria kuyapata au bado tuko nyuma? Hasa hayo ni maswali ambayo wananchi wenyewe mnapaswa kujiuliza, kwa sababu haya mambo hayahitaji kulazimisha kwamba muone kwamba hamjaendelea wakati labda nyie mnahisi kwamba mmeendelea. Hayahitaji kulazimisha labda muone kwamba hamjastawi wakati nyie mnaona mmestawi. Lakini kwa maono yetu sisi kama Chadema tunaamini miaka 60 hakuna maendeleo yanafanana na miaka yetu 60 tulionayo ya uhuru wa nchi hii.